Hello good people, let me hope you are okay. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri. Today is a very special day and kwa kila mmoja, kila siku ambayo ya kuzaliwa ikifika ni siku maalum sana au it is a very special day. Kwa hiyo hata kwangu siku hii ya leo, it's my born day, it's my birthday, ni siku yangu ya kuzaliwa. So it's a special day, ni siku ambayo naadhimisha miaka kadhaa ya kuzaliwa na kuwepo hapa duniani. So cha kwanza, shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia shukrani za pili zinaenda kwa wazazi wangu ambao mama angeamua kunitupa huko au baba angeamua kunikataa, lakini walinikubali na kunilea, kunisomesha and all that. So I'm really grateful. Kwa hiyo leo nilikuwa nafikiria nikasema kitu gani ambacho naweza nikashare na good people na watu wangu, na nikasema it is the spirit of gratitude. Kuwa na shukrani katika maisha. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo tunatafuta, tunahangaika, tunatafuta fedha, tunahangaika, tunatafuta magari, biashara na mafanikio ya aina yoyote ambayo tunayatafuta. Lakini gratefulness or gratitude ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho. Maana yake tuwe na shukrani kwa kile tulichonacho sasa hivi in the moment. Hicho tulichonacho, alafu tuendelee kutafuta kingine, lakini tumshukuru Mungu kwa hicho ambacho tumekipata. Kwa hiyo chochote unachokipata hakikisha kwamba unamshukuru Mungu. Na kitu cha kwanza kabisa cha kusema asante ni kwenye upande wa uhai. Unaweza ukachukulia poa hii pumzi unayopumua kila siku au uwepo wako hapa duniani, uhai wako unaweza ukachukulia poa. But let me ask you a question. Nikuulize swali. Nikisema nikupe shilingi milioni 100, milioni 100 ni ndogo, milioni 500. Leo nikupe shilingi milioni 500, lakini sharti ni moja tu, kesho usiamke au kesho uwe umekufa. Leo nikupe shilingi milioni 500, lakini kesho ikifika saa 1 asubuhi uwe umekufa. What will you choose? Utachagua nini kati ya milioni 1 au uhai wako kesho kuamka? I'm telling you, asilimia kubwa watasema to hell with the 500 million. Sitaki kabisa hiyo milioni 500 yako, baki nayo ili kesho niweze kuamka nikiwa hai. So that's how valuable uhai wako ulipo. Ndio maana ukichukulia poa uhai ulionao unaweza usijue thamani yake, lakini ni thamani kubwa kuliko 500, milioni 500. Kwa sababu kama naweza nikakupa milioni 500 nikakwambia kesho usiamke, ukaachana na milioni 500, maana yake uhai wako ni zaidi ya milioni 500. Una thamani zaidi ya milioni 500. So we have to be grateful for being alive. Kuna marafiki zetu hawajaona siku kama ya leo, kusema kwamba wanasherehekea birthday zao, au hata siku ya leo tarehe 27 mwezi wa pili hawajaiona. Kuna wazazi wetu hawajaona siku ya leo. Kuna marafiki, ndugu, jamaa, majirani hawajaona siku ya leo. Kwa sababu gani? Walipoteza uhai wao, pumzi ilitoka. Kwa hiyo pumzi yako ni thamani kubwa sana. So nataka nikukumbushe tu kwamba pamoja na kutafuta na mahangaiko yote na hasira ya kukosa na kunyang'anywa na kutapeliwa na changamoto zote ambazo unazipitia, be grateful, kuwa na shukrani, kwa sababu cha kwanza ulichonacho kina thamani kuliko hata milioni 500 unayoitafuta. Mimi, my dream car is a Mercedes Benz G63 or G class G-Wagon. That's my dream car. Lakini mtu akiniambia nikupe dream car yako, nikupe Mercedes Benz G class, lakini kesho siamke, namwambia achana nayo, baki nayo Ili mimi kesho niamke na kesho kutwa, ili watoto wangu wanione, marafiki zangu wanione, mentees wangu wanione, majirani zangu wanione, wazazi wangu wanione, na tuendelee kuishi pamoja mpaka pale ambapo Mungu atanichukua. So uhai una thamani kubwa sana. But the point of video hii ni gratitude. Kama una rafiki ambaye anakupenda, anakujali, be grateful. Kama una ndugu ambaye anakujali, they take care of you, be grateful. Kama una majirani, they take care of you, be grateful. Kama una cheo, una kazi, una ajira, una biashara, be grateful. Kama unapata shilingi 100, 200, 1000 na unakula, unavaa, unalala, first be grateful. Kuwa mtu wa shukrani kabla hujaanza kuna rafiki yangu juzi alikosa deal moja ya milioni 500. Yaani mtu amemwahidi kabisa mnakuja kulipa. Alafu kwenye dakika za mwisho yule mtu mteja akabadilisha mawazo. Kwa hiyo akaja kwangu, yani amenyong'onyea, yani anajisikia vibaya, yani kama vile ni mwisho wa dunia. Nikamwambia this is not the end of the world. Another deal will come, tena kubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo if it is meant for you, it will come back. Kama ni ya kwako, ni ya kwako tu. Hakuna mwingine ambaye atakuja kuizuia. Kwa hiyo sometimes we should not force things. Let's first be grateful na hichi kidogo tulicho nacho, ili tuweze kutafuta kikubwa ambacho tunakitafuta. Siku ya leo, huo ndo ujumbe wangu kwako. Kuwa mtu wa shukrani. Kuna watu ambao nawajua wako kwenye ndoa, mabinti, akina mama wako kwenye ndoa, wanapata matunzo, wamejengewa na nyumba, na wengine kuna wengine wanakaa na waume zao, wamefanya harusi kubwa, wako kwenye ndoa miaka kadhaa, lakini they are not grateful. Hawana shukrani kabisa. Wanaona kama vile wamepungukiwa vitu fulani walivyo navyo, hawajui kwamba kuna mwingine anatamani hiyo ndoa, kuna mwingine anatamani huyu mme au huyu mke. Watoto wako unawaita mbwa, unawatukana, unawachapa, yani you don't care about them. Kuna mwingine anatafuta mmoja tu, anaenda kufanya IVF, sijui IUI, ili aweze kupata mtoto. Lakini wewe mtoto unamkataa, mtoto humjali, you don't take care of the children. Kuna mwingine anamtafuta. Una chakula unatupa, bosi, basi hata wape hata mbwa. Okay? So we need to have that spirit of gratitude. Hiyo ndo message yangu siku ya leo, and I think ichukulie serious. Gratitude is a skill that you need to develop. All of us need to develop. Sometimes tunajisahau kwa sababu tunachokimbizana nacho, tunachokitaka, tunaona ni kina thamani kuliko tulicho nacho. And it's true, kina thamani kuliko tulicho nacho, lakini tusisahau kwamba tunachokitafuta kwa sababu ya hiki tulicho nacho. Yaani hiki tulicho nacho ndo kinatupa nguvu na motivation na hatua na ngazi za kutafuta kile ambacho hatuna. We need to be grateful. I wish you all the best as I celebrate this birthday. And as always, kama navyosema, mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.